Haleluya, haleluya, wana wa Mungu, niwakaribishe tena katika mwendelezo wa somo letu linalosema tumia neema uliyopewa na Mungu. Nikukaribishe kwenye mwendelezo wa somo letu linalosema tumia neema uliyopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi tena mtumishi wa Mungu mwinjilisti William Nkondo. Nikukaribishe kwenye channel yetu, unaweza ukapata mafundisho mengi ambayo yanaweza kukubariki, ukabarikia wewe pamoja na familia yako pamoja na watu wengine wote. Karibu sana. Somo letu linasema tumia neema uliyopewa na Mungu. Kwenye kipindi kilichopita tuliangalia nini maana ya neema, tukajifunza mambo manne yaliyokuwa kwa Paulo. Wakati Paulo anazungumza anasema hivi nilivyo ni kwa neema ya Mungu. Tukajifunza mambo manne kama ambavyo ulitazama, kama ambavyo uliona. Hata kama haukuona unaweza ukaangalia kwenye video yetu ya somo hili ya kwanza, utajifunza zaidi. Na tukaangalia kwenye kipindi kilichopita faida za kutumia neema ya Mungu. Moja kati ya faida kubwa ambayo tulisema ni kwamba ukitumia neema ya Mungu utapata mkono wa shirika. Ukitumia neema ya Mungu kuna watu watakusapoti. Tukasema Paulo alipoitumia neema aliyokuwa amepewa na Mungu, akina Yohana na kina Kefa walimpa mkono wa shirika, maana yake walimuunga mkono kwa ajili ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaendelea na faida nyingine ya kutumia neema uliyopewa na Mungu. Faida yetu ya leo ya kutumia neema ya Mungu ni kutendewa kuliko ulivyotegemea. Ni kutendewa kuliko ulivyotegemea. Ukitumia neema ya Mungu, watu watakutendea kulingana na neema hiyo. Hawatakutendea kwa namna unavyoonekana, hawatakutendea kwa muonekano wako, watakutendea kulingana na neema au na kibali au na upendeleo wa Mungu ulio juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tujifunze kidogo kutoka kwenye kitabu cha Nehemia, Nehemia sura ya 2. Naomba nisome mistari michache kidogo alafu tuingie kutafakari. Nehemia sura ya 2, nitasoma mistari michache, naomba unisikilize. Nehemia sura ya 2, nianze na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami nikampa. Sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Mstari wa 3, nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamuomba Mungu wa mbinguni. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Mfalme akaniuliza, malkia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vema kunipeleka, nami nikampa muda.
Tena nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na anipe nyaraka kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kuutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii habari unaweza ukaona ni tukio la kawaida. Nehemia anamuomba mfalme Artashasta kwamba anataka kwenda Yuda, kwenda kujenga tena ukuta wa Yerusalemu. Anataka kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu. Lakini Nehemia alikuwa ni mtumishi wa mfalme. Alikuwa ni mtu ambaye anapeleka divai kwa mfalme. Sasa siku moja anapeleka divai kwa mfalme, uso wake alijitahidi kuuchangamsha, lakini kwa sababu moyoni mwake alikuwa na huzuni kwa ajili ya makaburi ya baba zake, kwa ajili ya mji wa Yerusalemu ambao umebomolewa na kufanywa ukiwa, moyo wake ulikuwa na maumivu. Alijitahidi kutabasamu usoni, lakini kumbe moyoni alikuwa na maumivu. Alipopeleka divai kwa mfalme, mfalme alipomwangalia aligundua kwenye uso wa Nehemia kuna shida. Akamwambia Nehemia, kwa nini uso wako unakunjamana? Kwa nini hauko sawa? Mbona kama moyo wako hauko vizuri? Ndipo Nehemia sasa akapata nafasi ya kujieleza kwa mfalme kwamba mfalme, nitapataje amani wakati nyumba ya baba yangu aliyelala imeharibiwa, ukuta wa Yerusalemu umeharibiwa, mji wa Bwana umeharibiwa, nitakuwaje na amani mimi moyoni mwangu? Mfalme akamuuliza Nehemia, akamwambia, sasa unataka kuniomba nini? Maana yake unamaanisha nini Nehemia? Nehemia akamwambia, unipe kibali kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu. Nipe kibali niende nikajenge. Mfalme akamwambia, sawa, nenda. Nehemia hakuishia hapo. Akamwambia, niandikie na barua, niandikie na waraka, niende kwa Asafu, yule bwana anayetunza miti, yule anayetunza msitu, akanikubalie nipate na miti niende nayo kwa ajili ya shughuli ya huu ujenzi. Hayo ndiyo yalikuwa maombi ya Nehemia kwa mfalme. Kuna kitu cha ajabu sana ambacho mfalme alikifanya kwa Nehemia. Alimpa sio kama alivyoomba, alimpa kama kibali cha Mungu au kama neema ya Mungu ilivyokuwa juu ya Nehemia. Maandiko yanasema mstari wa 8, nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kuutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Sikiliza, anasema naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Anaposema akanipa kama mkono mwema, kama mkono mwema, hii tafsiri kwa lugha nyingine tunaweza kusema mfalme alinipa sawasawa na kibali cha Mungu kilichokuwa juu yangu. Mfalme alinipa sawasawa na alivyokuwa Mungu ametaka. Hakunipa mfalme kama anavyotaka yeye, Ila alinipa kama Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize nikwambie, mwana wa Mungu, kuna mahali panatakiwa pajengwe, kuna nyumba inatakiwa ijengwe, kuna maisha yanatakiwa yajengwe, kuna mahali mtu inatakiwa ainuliwe, kuna kiwango inatakiwa ufike, kuna maisha inatakiwa ufike. Lakini ili uweze kufika, unahitaji kuitumia hiyo neema ya Mungu iliyo ndani yako. Watu wakutendee, wateja waje, watu wakushike mkono, waseme sasa njoo tufanye biashara, njoo tukupe fursa hii, njoo tukupe dili hii. Utatendewa hiyo miujiza sawasawa na mkono mwema wa Mungu utakaokuwa juu yako. Nehemia alipewa zaidi alivyokuwa ameomba. Kwa nini? Kwa sababu alipewa sawasawa na mkono wa Mungu uliokuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Manake hakupewa sawasawa na alivyoomba, hakupewa sawasawa na vile tu ambavyo yeye alikuwa anafikiria, lakini alipewa kulingana na mkono wa Mungu uliokuwa juu yake. Alipewa kulingana na kibali cha Mungu kilichokuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuwaza kama Nehemia, ule wito uliokuwa ndani yake wa kujenga Yerusalemu, ile huduma ya kwenda kujenga Yerusalemu, angekaa akanyamaza, hataki kusema, kama ambavyo mwanzoni alikuwa hataki kusema, anaumia moyoni lakini hataki kusema, anaumia moyoni lakini hataki kuzungumza. Ndivyo ilivyo. Kuna watu wengine wamepewa mawazo ndani yao, ana wazo la biashara lakini hataki kuanza, ana wazo la kampuni lakini hataki kuanza, ana wazo la kuwa kiongozi mkubwa lakini hataki kuanza kuchukua hatua. Ni kitu gani Mungu ameweka ndani yako? Ukiangalia moyoni unajua kabisa, kwa kweli mimi Mungu ameniita niwe mfanyabiashara. Kwa kweli kabisa mimi Mungu ameniita niwe mwimbaji. Kwa kweli mimi Mungu ameniita kabisa niwe msomi fulani, niwe na cheo fulani, niwe na ngazi fulani, lakini hautaki kuanza. Tumia hiyo neema. Na nisikilize nikwambie, yawezekana unaangalia lile wazo ulilo nalo ndani yako, unaangalia ile neema ambayo iko ndani yako, unajaribu kuwaza na mazingira ulionayo, unaona ni vitu viwili vinatofautiana. Maana yake una mawazo ya kuwa na kampuni lakini hauna mtaji. Una mawazo ya kuwa mfanyabiashara mkubwa lakini hauna mtaji hata 100. Unasema sasa ninafanyaje? Nisikilize nikwambie, anza. Anza na hicho hicho kidogo. Anza. Anza, una wazo la kampuni, anza na nyanya, anza na ndizi, anza na vitu vidogo vidogo. Mungu atakuinua kupitia hicho ulicho nacho. Mungu atakuinua. Tulijifunza Paulo na Barnaba walipewa mkono wa shirika. Maana yake waliungwa mkono. Unapoanza, kuna watu wengine wanainuka kama mfalme aliyeinuka kwa Nehemia akampa. Usikae na wazo lako linakuumiza tu moyoni, umekaa nalo. Unatakiwa ukutane na watu wa mahali. Kuna kiongozi natakiwa ukutane naye, kuna diwani natakiwa ukutane naye, kuna mbunge inatakiwa ukutane naye, kuna tajiri mmoja inatakiwa ukutane naye, kuna msomi mmoja inatakiwa ukutane naye. Ukianza kuitumia hiyo neema, kuna watu utakutana nao mahali, watakutendea sawasawa na hiyo neema uliyopewa ndani yako, watakutendea sawasawa na hiyo neema ambayo Mungu ameweka ndani yako. Anza kutumia neema uliyopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujaribu kuwaza kidogo. Nehemia, ukuta wa Yerusalemu ulikuwa unamuhusu yeye, kwa sababu huko kwenye mji wa Yerusalemu ndiko kuliko kuwa na makaburi ya baba zake, ndiko kuliko kuwa kwao. Lakini ana maumivu moyoni, hataki kusema, hataki kuongea. Unafika wakati mpaka mfalme anamuuliza, wewe una shida gani? Wewe una kitu gani? Mbona uso wako hauko sawa? Yaani kuna watu wengine mpaka waulizwe, hivi wewe unapenda biashara gani? Una wazo gani? Una mpango gani na maisha yako?
Una kitu gani ndani? Ndio anaanza kusema mimi nina mawazo ya kampuni, na mawazo ya kuwa na duka, na mawazo ya kuwa na biashara hii. Ni kitu ambacho Mungu alishakiweka ndani yako tangu siku nyingi. Kwa nini hutaki kukifanyia kazi? Kwa nini hutaki kuamka? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mpendwa, haya ni maneno ambayo Mungu ameyaachilia kwako na kwangu. Mahali popote ulipo unatazama, unasikia, amka, anza kuchukua hatua. Tumia hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ni wazo gani Mungu ameweka ndani yako? Lile wazo lililo ndani yako, ile biashara inayojirudia na kujirudia ndani yako, lile jambo, lile kampuni, lile wazo la kutengeneza kampuni linalorudia na kurudia ndani yako, ndiyo neema ambayo Mungu anataka, ndiyo wito wako ulipoitiwa, ndilo kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Chukua hatua, anza, hata kama ni kidogo kidogo, anza. Mungu atakuinulia watu. Nehemia aliinuliwa mfalme, akapewa barua, akapewa kibali. Watu wote wakaambiwa kwamba Nehemia akija kutafuta miti inatakiwa mumpe akajenge mji wa Yerusalemu. Akapewa. Hata wewe unaweza kupewa. Nisikilize nikwambie, maisha yako yanaweza kubadilika dakika sifuri. Maisha yako yanaweza kubadilika kitambo kidogo tu, endapo utaamka na kuanza kutumia neema uliyopewa na Mungu. Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Una kitu gani ndani? Moyoni mwako una kitu gani ambacho Mungu ameweka? Ukikitumia hicho utamuona Mungu kwenye maisha yako kuliko kawaida. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye anatazama na kusikiliza kipindi hiki. Ninakusihi Mfalme wa amani, Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, ile neema uliyoiweka ndani yake, ule upendeleo ulioweka ndani yake, Mungu ninamuombea katika jina la Yesu, ukachipuke kwa damu ya Yesu Kristo. Achilia Roho wako Mtakatifu akaamshe ndani yake hili neno ambalo umeliachilia. Mungu, ni imani yangu ya kwamba una kusudi naye, una kusudi na maisha yake, una kusudi na utumishi wake, una kusudi naye Bwana, katika jina la Yesu. Achilia nguvu zako, achilia upako na uweza katika jina la Yesu, akainuke tena. Yawezekana amekata tamaa, yawezekana amechoka, yawezekana haoni fursa, yawezekana wazo ni kubwa kuliko uwezo alio nao, lakini Bwana akitumia neema aliyo nayo utamuinulia watu, watampa mkono wa ushirika katika jina la Yesu. Msaidie huyo baba, msaidie huyo mama, msaidie huyo kijana katika jina la Yesu, akainuke na kuanza kuitumia hiyo neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu, asante kwa wema wako, asante kwa kibali chako katika jina la Yesu, amen. Mpendwa, Mungu akubariki sana. Unaweza uka subscribe, uka comment na ukashare ili video zetu zingine uendelee kupata, mafundisho yetu mbalimbali uendelee kuyapata, na ukashare na wengine pia wakaendelea kubarikiwa na haya mafundisho. Mungu akubariki sana, Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu, amen.